Bismillahir Rahmanir Rahim. Abda'u bismillahir Rahmani wa birrahim ibda'i bil ihsan. Falhamdulillahi al-qadim al-awwal al-akhir al-baqi bila tahawul. Thumma salatu wa salamu sarmada ala an-nabiyyi khayra man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabila dinil haqqi khayra muhtadi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtukufu wa umma, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumshukuruni Allah ambaye ametuwezesha wachache miongoni mwa wengi kuweza kufika eneo adhimu, eneo takatifu, kwa ajili ya kuyatekeleza maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ufikaji wetu si kwa sababu kwamba sisi ni wachaji Mungu sana, ama kwa sababu ya nguvu zetu, fikra zetu ama uwezo wetu, isipokuwa ni kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo hapana budi kupeleka shukrani zetu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo ni kwa uchache, kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza nitakalo kuwahusia, vile vile kuihusia nafsi yangu, ni katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama ni katika suala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani mafanikio yetu hatuwezi kufanikiwa hapa duniani wala kesho akhera kama tutakuwa hatujashikamana na takwa Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wachaji Mungu. Ndugu zangu Waislamu, katika hutuba ya leo itakuwa ni mwendelezo wa hutuba ambayo iliweza kupita katika siku ya Ijumaa kama hii. Hutuba yetu iliyopita tuliweza kuhusiana na suala zima la kuwa na huruma, na katika zama hizi lau tutaanza kuangaliana ama kila mmoja kujiangalia katika nafsi yake, Yawezekana msikiti mzima asilimia kubwa ikawa hatuna huruma, alafu asilimia chache ikawa ndiyo wenye huruma. Napenda sana maneno yangu yawe yanafahamika, kwa sababu sisi binadamu katika kupokea maneno kila mmoja ana njia yake ya kuyapokea. Nimezungumza katika zama hizi, yawezekana asilimia kubwa wengi hatuna huruma, nikiwemo mimi mwenyewe pia nimo katika hiyo wengi wetu. Kwa hiyo mtu asije akasema mbona akatusema sisi hatuna huruma. Mimi pia nimo. Na tulisema kwamba huruma ndiyo inayosababisha kukapatikana ubinadamu ama kupatikana utu. Na nikinukuu maneno ya rais wetu wa Tanzania katika kauli zake, anasema kazi na utu. Hili neno waweza ukaliona la kawaida sana, lakini ukikosa ule utu ambao unapatikana ndani ya huruma, wewe itakuwa mambo yako siku zote si mambo ya kibinadamu unayofanya. Kwa sababu gani? Umekosa huruma ndani yake. Na ndiyo maana baadhi yetu leo hii inafikia wakati tunadhulumiana, kupelekana magerezani. Kiangalia alopelekwa gerezani hana hatia yoyote, ima mtu anafanya vile kwa sababu ya cheo chake, wadhifa wake, nafasi ambayo kwamba anayo. Sasa ukirudi katika yale maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia laysa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi kwa mtu yoyote ambaye atafikia wakati hamuhurumii mtu ambaye yuko chini yake. Leo huruma imeondoka katika zama hizi, hatuna huruma. Nikatolea mfano katika baadhi ya wahudumu wetu wa hospitali, namna walivyokosa huruma na mambo wanayowafanyia wale wagonjwa, lakini yote inayosababisha ni kukosa huruma. Kaenda mgonjwa anajua kwamba huyu hali yake hana pesa huyu, na mtu wake anaumwa, lakini ndio ataandikiwa vipimo mpaka mwenyewe kwanza anakaa chini anafikiria hili nalitatua vipi. Lakini kwa nini? Amekosa huruma. Hata ule utu ubinadamu kwanza kumthamini, amtibu, wala hana kazi naye. Kwa hiyo anachoangalia mtu ni maslahi yake, kwamba bora nimwandikie dawa huyu, tena za gharama kubwa, vipimo vikubwa, kwa kupiga mahesabu pale, huyu mgonjwa huyu mpaka nikitoka hapa nina milioni, wakija wawili milioni 2. Sasa haya yote yanasababishwa mtu Yetu tumejenga majumba humu ndani, wale wapangaji ambao unawaweka hivi, wanapokwama wakakueleza, unawasikiliza kwamba baba mwenye nyumba, mimi nimekwama, naomba univumilie. Unamwelewa? Tena wengine wameandika mikataba, kiingia tu kuna mkataba, ukishindwa kodi chapa mwendo. Kwa hiyo wapo baadhi ya watu katika hali kama hizi hawana huruma, hawana ule utu kwamba huyu naye kakwama. Tena mwingine mpaka anapelekewa notice kwenda kushtakiwa, alafu huyo mwenyewe anashtakiwa mpaka akabebe zege, mpaka ahangaike kwenye kibarua ndio apate pesa. Hebu kwa hali hii sisi tuna huruma? Unajua fika kwamba hela ya kodi huyu imemshinda, alafu unamfukuza wapi aende? Kesho akiiba, kesho akiingia katika magenge ambayo si mazuri, nani kasababisha? Ni lazima tuwe na huruma, tuangalie watu ambao wako chini yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lau asingelikuwa na huruma, lau angekuwa ana ile roho mbaya, Uislamu usingetufikia sisi hapa leo, tukaitwa Abubakar, Salim, Uthman. Kwa nini nasema kwamba Uislamu usingetufikia? Turudi katika tarehe, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kutangaza kalmatu la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, moja katika vile vita mashuhuri ambavyo kwamba vilikuwa ni vita vya Uhud. Waislamu walipigwa kweli kweli, Waislamu waliuliwa sana. Lakini angalia Mtume baada ya kichapo, namna alivyopigwa, namna walivyouliwa, kitu gani alifanya? Aliwaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kuwaapisha. Alimuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, akasemaje? Allahumma ighfir lahum, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu wasamehe hawa, Allah usiwaadhibu. Allahumma ighfir lahum, Mwenyezi Mungu wasamehe, liqaumi, kwa hawa watu wangu. Mimi na wewe, mtu akufanyie jambo hivi, anaweza kuwa mtu wako tena huyo? Utasema yule ni adui yangu. Lakini Mtume hakufikia wakati akawaombea dua mbaya, aliwaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Allah wasamehe watu wao, hawa hawajui. Mfano ndiyo mimi na wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila tunachokiomba kinakubaliwa. Kwa wakati kama huo, umepasuliwa uso, jino limeng'olewa, mkono umekatwa, pua yatoa damu, dua gani utakaiomba? Allah angamiza, vunja vunja wote hawa, uwa. Kama miongoni mwa manabii aliomba kwa watu wake, akasemaje? Rabbi la tadhar minal kafirina dayyara, Mwenyezi Mungu siache kwa makafiri, vunja vunja wote, waue wote, majumba yao yote vunja vunja, wenyewe wafe.
Wathakifu walivyompiga wakati Mtume ameandaa jeshi kwenda kupigana watu wa Thakifu kwa wale ambao walikuja kukimbia katika vita, nao ikawa wamejipanga kichapo, wakachapa kweli kweli Waislamu, wakauliwa sana, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata majeraha katika uso wake, chanwa chanwa, meno yakang'olewa, amwaga damu, damu zinachuruzika. Lakini mwisho alifanyaje? Aliwaombea dua, dua nzuri vile vile, akasemaje? Allahumma ati Thaqifa wa ati bihim muslimin. E Mwenyezi Mungu, waongoze watu hawa waitambue haki, watoke katika uchafu na uwalete wao, uwaingize katika dini yako ya Kiislamu wakiwa ni Waislamu. Na kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitikia dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaja kuingia katika Uislamu, wakawa ni katika Ansar. Lakini nini ambacho kilisaidia mpaka watu wale kuingia katika Uislamu? Ni kwa sababu ya huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuvute picha, mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maudhi na shida ambazo alipitia katika kutangaza kalmatu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, angewapisha mimi na wewe tungekuwa Waislamu? Ndio maana tukasema huruma zetu sisi ndizo zinazosababisha tukawa karibu na jamii, tukawa karibu na watu. Tukiwa na roho mbaya, roho za korosho zimejikunja, mpangishaji wako kachelewa kidogo tu kodi, ushaweka kufuli kama la TRA zile, bonge la kufuli, na maagizo yameachwa. Mwambieni akija nione huyo. Wallahi wabillahi, katika hili asilimia wengi tumefeli. Na ukitaka kujua kwamba ni kweli, wakae kikao wale ambao wapo katika nyumba za kupanga, alafu waanze kuelezea, kila mmoja asimulie. Sikia baba mwenye nyumba yangu noko, yule mama yule, muone vile vile bwana, usione shungi ile kwenye pesa na masiara. Tena mwingine anasema kabisa, cheza na mimi usicheze na nini, usicheze na mali. Yaani anaona mali ndiyo bora kuliko utu. Kumbe ukifa yule yule ambaye kwamba ulikuwa unamsimanga, unamdhalilisha katika nyumba yako, hana furaha, mpaka mwingine anatoka saa 12, mwingine swala swala kuswali haswali, lakini asubuhi kishajipiga maji katoka, akija saa 6. Mtu anaishi kwa wasiwasi, hana furaha. Kwa baadhi ya wanoko wenye nyumba zao hizo. Tubadilikeni Waislamu, tuweni na huruma. Hawa ambao tunawaona tunawadhalilisha, tunawaona si lolote chochote, tukifa tu ndio ambao wanabeba jeneza zetu. Tuchunguzeni tu, tukienda kule makaburini, wanaongoza kushika majeneza yetu ni kina nani? Bosi yuko kama kule, katafuta kibao kakaa. Yule teja unayemuona ayumba yumba saa nyingine ndio kashikilia hapa, mwana kaza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunahusiana tuwe na huruma, tuwaangalie watu waliokuwa chini, nafasi, vyeo ambavyo tunavyo isiwe.
Sababu ya kuwakandamiza watu waliokuwa chini yetu. Udaktari, angalia na mtu mwenyewe, huyu hana pesa, msaidie. Baadhi ya watu mpaka nafikia wakati mpaka maiti zazuiwa, hakuna kuchukua maiti. Au uongo Waislamu? Maiti adaiwa huyu, hatoki mpaka utoe pesa. Sawa, lakini angalia mwingine alalamika, bwana sina pesa mimi, wakatafuta hela enda zipata. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi katuelekeza ama katuamrisha sisi tuwe na huruma. Tukirudi katika sura Al-Fath aya 29, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar, kisha ruhamau bainahum. Aya hii ina maelezo mengi sana na mafunzo mengi sana, lakini tunachukua ile mahalu shahid ya kufahamishwa sisi kwamba tuwe na huruma. Allah anasema ya kwamba Muhammadu Rasulullah, kwamba huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tukafahamishwa hivi, walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashiddau ala al-kuffar, ni wakali sana katika makafiri, hawataki mchezo. Kileta masiara na dini wanakuondoa kichwa. Kaangalie kina Umar ibn Khattab alikuwa vipi? Ulikuwa ukienda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama kuna jambo lolote kashapitisha hukumu ukuridhika, ukienda kwa Umar akikuuliza, nimeenda kwa Mtume lakini bwana kama vile hajatenda haki, bwana nisubirie na zawadi yako mimi. Aingia ndani achukua upanga kumaliza, asema hii ndiyo nini, ndiyo hukumu yangu, kila ambaye hakuridhia hukumu ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wale ambao walikuwa karibu, walikuwa pamoja na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashiddau ala al-kuffar, ni wakali sana. Baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba hawa ni wenye kujipinda sana kwa wale maadui, hawana mchezo. Ukileta mzao wanakutenganisha sasa hivi kichwa na kiwiliwili. Kisha Allah akasema ya kwamba ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana kati yao. Haya, mbona sikukosa huruma? Yaani mpangaji wako anakuambia bwana nivumilie, mwambia ninaenda huko, nikirudi sikuone hapo, nikikuona zangu ama zako wewe. Tubadilikiane Waislamu. Na sisi baadhi ambao tumepitia katika majumba ya kupanga haya yametukuta wengine. Kwa hiyo towajua vizuri sana baadhi ya wenye nyumba wana tabu, hawana huruma. Si wote, ila wenye ule utu ni wachache. Na baadhi wanazuoni wakasema, wakaweza kufasiri katika hili neno ruhamau bainahum, wakasema ya kwamba ni wenye kupendana na ni wenye kuhurumiana. Ukimwona mtu hana huruma na wewe, hakupendi katika nafsi yake. Na ikiwa mtu hakupendi katika nafsi yake, anakuombea upate matatizo, ima uharibikiwe, uvunjike vunjike, ama ufe. Yaani mpaka mtu akidhihirisha kwa kweli sikupendi sana, Tambua ya kwamba katika nafsi yake anakuombea mambo mabaya, anakuombea kwamba yule natamani akitoka ile pikipiki yule akaanguke, avunjike vunjike vunjike vunjike, yani tukazike sisi. Ama una jambo lako anakuombea Mungu, lile duka natamani life mimi, haya likifa utafaidika na nini? Kwa hiyo yakipatikana yale mapenzi, huruma itapatikana. Sasa je, sisi kweli tuna mapenzi? Zile huruma tunazo alizozungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Humu ndani wengine hatupendani tena. Kuna baadhi ya watu wanasema kabisa, yule si katika sisi, yule siyo mwenzetu. Alafu cha kushangaza, wote wakisimama neno lao ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini Muislamu anafikia wakati anasema kabisa, yule si mwenzangu, yule siyo mwenzetu. Na mwingine haishiri hivyo, wale makafiri. Alafu watu wote wamesimama katika safu moja, vidole vimegusana. Allah anatufahamisha namna ya kuwa wamoja, lakini mtu anaugawa umoja, hautaki. Ruhamau baina, tuhurumiane. Maisha haya tunapita Uislamu, tulizoea ilikuwa mtu mpaka afike miaka 60, 80 atembea na mkongoja, utasema huyu bwana anaweza akafa wakati wowote. Lakini sasa vijana ndio wanaongoza kwa kufa. Unakufa una bifu na mwenzako, kwa Mungu wewe utakuwa vipi? Wengi mposimama katika swala, lakini wallahi ile tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, yaani uweza ukafikiria kwamba hawa ni wamoja na alafu watu wanachekeana hivi, kumbe kuchekeana kwa unafiki tu. Mtu akitoka hapo amna mwenzake kisoka ana lolote, imamu gani sasa simkubali. Ndio Mungu kamchagua sasa, hata usipomkubali na hata ukiweka wewe wapo atakotokea atasema pia simkubali. Na pia chengine ujifunze, yani hivyo unavyochukia hivyo na kupenda, kuna watu wako hivyo hivyo kwako wewe, wanakupenda wengine wanakuchukia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawahusia na kuhusia nafsi yangu, tuwe na huruma, hasa wale watu ambao kwamba wako katika sehemu za jamii za kuwahudumia watu. Udaktari kaja mgonjwa mthamini, sio ndio mwanzo umeshika simu TikTok na wewe na TikTok, toka TikTok WhatsApp, WhatsApp FB, ni wewe na huko mgonjwa kule analalamika, usitusumbue bwana, usitusumbue. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, wale watu wenye kuhurumiana, yarhamuhumur rahman, Allah naye anawahurumia. Yaani kama wewe huna huruma na mwenzako, waona kwamba huyu kapama, unashindwa kumsaidia, Allah pia hakuhurumii. Allah katuelekeza tuwe na huruma katika kila sekta, mpaka wale wafanyakazi ambao kwamba mtu umemwajiri, mwangalie, umempa kazi, huyu kachoka huyu bwana, samahani, ishiria hapo tuje nyumbani. Lakini ndio mwanzo, kaza bwana, usipomaliza hii kazi bwana, una chako, pati pesa, usifanye masiara bwana. Wewe ungeziweza? Mtu anafanya kazi mpaka mwingine anachoka, hata kutembea hawezi. Na wengine kashamaliza kazi pia hapewi pesa, ambacho kesho bwana. Kakosa nini? Ile huruma. Kwa hiyo Mtume Anatuambia kwamba arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye kuhurumiana Allah naye anawahurumia. Irhamu man fil ardi, Mtume anasema vihurumieni vile ambavyo vipo katika ardhini. Sio mwanadamu mwenzako umempa kazi kama punda. Hata mfanyakazi yule unampa kazi kwa wastani, ukimpunguzia Allah anakuzidishia katika malipo. Lakini sio mfanyakazi basi kwa mle ndani hana hata muda wa kupumua, kama liza ugali mpaka deki, kama za kudeki mpaka kafanya hiki. Mtume anatuambia irhamu man fil ardh, vihurumieni vile ambavyo vipo katika ardhi. Yarhamukum man fis samaa, vitawahurumia na nyinyi vile ambavyo vipo katika mbingu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaban liman jahada bihi wa kafara, wa ashhadu anna Muhammadan huwa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ayuha an-nas, ittaqullaha rabbakum wattabi'u sunnata nabiyikum wa'lamu anna taqwallahi tujibu adhaban alim. Qala Allahu ta'ala: wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda sahib nabiyika Abu Bakr as-Siddiq at-Taqi wa an khalif al-mihrab Umar bin Khattab al-Faruq an-Naqi wa an jami' al-Quran Uthman bin Affan bin Nurayn az-Zaki wa an bab al-ilm Ali bin Talib al-Wafi radi wa an jami' as-sahaba wat-tabi'in tabi'in lahum bi ihsan ila yawm al-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a din. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma. Wala Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana.